Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri. Alikuwa mtu mkarimu na mcheshi sana, na alipenda sana utani na mizaha, na alikuwa na uwezo wa kuongea lugha nyingi miongoni mwa lugha zote za Afrika Mashariki. Hivyo kuketi na kuongea naye ilikuwa burudani ya aina yake.
Nimesimama hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, ambaye msiba huu wakati unatokea umemkuta akiwa safarini kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa. Amenituma mimi niweze kuwaleteni salamu za pole familia nzima pamoja na wewe mwenyewe Jenerali Mkunda pamoja na wanajeshi wote kutokea kifo cha Jenerali David Musuguri. Kwa wanabutiama wote na wananchi wote wa mkoa wa Mara na Watanzania wote kwa ujumla, tunaungana nanyi leo kwa huzuni kubwa kumwaga kiongozi wetu wa kipekee, mwalimu wa wengi, baba na ambaye ameacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Uzalendo wake na kujitoa kwake, kupenda nchi na kutumia changamoto kama fursa ya kuweza kufanikisha jambo fulani. Wakati fulani ungejiuliza lilivyotokea tukio lilomfanya aende Bukoba. Mtu mwingine angesema angeenda kujificha mahali akalia na pengine kuimba wimbo Mungu kwa nini umeniacha. Lakini alitumia fursa hiyo kwenda kujiunga jeshini na baadaye kutengeneza historia mpya kwa ajili ya taifa hili, lakini kwa ajili yake yeye mwenyewe. Baada ya uhuru wa Tanganyika kama tulivyoambiwa, Jenerali Musuguri aliendelea kulitumikia jeshi hili kwa moyo wa dhati, akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa taifa linabaki kuwa salama katika vita vya Kagera, na aliongoza operation Chakaza kwa uhodari na kumfukuza Idi Amin, akithibitisha kuwa yeye mwenyewe kama kiongozi asingebaki kuwa mstari wa nyuma, alikuwa mstari wa mbele kulikomboa taifa letu.
Kwa namna ya pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa mzee wetu Jenerali David Bugozi Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu. Kupitia uhai wake alikuwa baba, babu, mjomba, askari hodari na kamanda jasiri aliyetekeleza majukumu yake na kuitumikia nchi yake kwa weledi,